Kwa hiyo mtu mwingine yeyote haruhusiwi. Yuko binti anaitwa Nisha Niffer, mbona anachangisha na anasema mpaka jana amekusanya zaidi ya milioni 37, atafutwe. Kwanza tuambie nani alimpa kibali cha kuchangisha. Limeshampata tayari. Vizuri, aeleze nani alimpa kibali cha kuchangisha umma. Utaratibu huu anaotumia wa kuingiza kwenye simu yake, amepata kibali wapi na amekusanya shilingi ngapi? Anasema ananunua maziwa, ameyapeleka wapi? Kwa jeshi la polisi, tafuta huyo popote alipo, na kwa kuwa mmeshampata mhoji, muhakikishe kwamba mnaifunga ile account. Na kupitia tangazo hili haturuhusu mtu mwingine yeyote popote kuchukua kusimamia michango ya watu kwa ajili ya hapa. Hapo na utaratibu umeandaliwa vizuri tu, sitaki kuwabuguzi wa Tanzania, kila kitu kimeandaliwa vizuri. Ni ile tu namba ambayo pia katibu mkuu ataieleza kupitia mitandao ndio itakayotumika. Ndugu wa Tanzania na wafanyabiashara mlioko hapa, ndugu na jamaa, muendelee kuwa watulivu. Tunahitaji zoezi hili pia kuendelea nalo kwa umakini mkubwa, na hasa kwa sababu bado tuna mawasiliano na wenzetu huko chini. Umakini huu ndio utawezesha kuwatoa. Kwa hiyo mchana huu ndugu zetu wote, kiacha wale majeshi ya uokoaji, tuelekee pale. Lakini siache kuungana na Mheshimiwa Rais kuwashukuru wadau wote, sekta binafsi, wadau mbalimbali ambao wameunga mkono serikali kwenye uokozi kwa kutuletea vifaa, mitambo, magari, utaalamu. Jana tumeona wachimbaji wa madini wana utaalamu wa kuokoa watu, nao pia walikuja hapa. Kwa haya ndio ambayo tunaendelea nayo, na sisi tunawashukuru kwa sababu hili jambo ni letu Watanzania wote. Wakati serikali inaendelea kujiimarisha kwenye idara ya maafa na uokozi, basi panapotokea jambo la dharura kama hili lazima tushirikiane. Na sisi tunakiri kwamba mchango wenu ni mkubwa na umesaidia angalau kuokoa wale 84. Na kwa kuwa zoezi linaendelea, Kamishna Jenerali yuko site wakati wote. Ukifika hapa una namna yote ile, una utaalamu wote, una kifaa chochote, ripoti kwake ili nacho kichangie katika kutenda kazi hii vizuri. Kwa hiyo niendelee kuwashukuru pia wanajumuiya ya Kariakoo, mnao utulivu wa hali ya juu. Tumesikia salamu zenu kwa serikali kupitia mitandao ya kijamii. Yale ambayo tunachukua kuyafanyia kazi tunachukua na tunayafanyia kazi, lakini pongezi zote tunazipokea. Na Mheshimiwa Rais pia ametuongoza Watanzania kuwashukuru Watanzania wengine ikiwemo wafanyabiashara kwa utulivu wenu kwenye eneo hili. Kwa hiyo baada ya kusema haya mengi tutazungumza pale tutapokuwa tunawaaga wenzetu, na kwa hiyo wanahabari tunaweza kusogea pale ili tuweze tuongozwe na viongozi Mnazi Mmoja, tuongozwe na viongozi wa dini kwa madhehebu yote, tutawaombea, tutawaruhusu kwa sababu tumeandaa utaratibu, tumenunua majeneza serikali. Najua wanapata shida za haraka kusafirisha miili mpaka makwao. Tutatoa magari, kila mwili utapata gari yake, wataelekea nyumbani. Lakini pia tumeandaa chochote ambacho tutakitamka kule kwa ajili ya familia zilizofikwa na msiba huu ili waweze kuharakisha kumfikisha kwenye nyumba yake ya milele kila mmoja. Kwa haya yote tutaeleza vizuri pale Mnazi Mmoja. Asante sana kwa kunisikiliza. Makamanda, endeleeni na kazi. Tuna matumaini makubwa, mmefanya kazi nzuri, endelea na kazi nzuri. Mheshimiwa Waziri, nawaona mko hapa wakati wote kusimamia hali hii, kwa hiyo tuendelee. Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani, Naibu Waziri, lakini pia waziri.